Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS
Naitwa Mabruk Kazmali, kwa jina ambalo watu wengi wananijua ni Anko Duke.
Ndio. Anko Duke.
Anko Duke, japo kwenye mtandao natumia Duke Boy TZ.
Duke, wewe ni naweza kasema wewe ndiyo mwanzilishi wa kutambua kipaji cha IBRAH.
Yeah.
Tuko sawa hapo?
Ndio.
Sasa hivi IBRAH ameshafika kwenye nafasi. Sasa tunataka kumzungumzia IBRAH yule ambaye wewe ulikuwepo una mcontrol.
Ndio.
Tuanzie hapo historia ya IBRAH ambapo ulivyoanza naye wewe kumtoa kwenye sanaa ya muziki.
Miaka 7 nyuma iliyopita IBRAH alikuwa anasoma shule ya msingi. Kwa hiyo alikuwa na tabia ile ya kuimbaimba nyimbo za wasanii zikishatoka. Wasanii tofauti tofauti. Mimi kipaji chake nimekuja kugundua baada ya kuonyesha. Mimi kwanza napenda muziki, jambo la kwanza napenda muziki sana. Kwa hiyo IBRAH, msanii akitoa nyimbo kama leo, nyimbo mpya, siku ya pili IBRAH anaimba yote, yani kama kaandika yeye. Bado mimi baadaye nikaja kudiscuss nikaona, mbona mimi napenda muziki lakini siwezi kuimba hata verse moja. Sasa kama ni mtu anaweza kuimba verse zote mbili, nyimbo yote yani, utakuwa na kipaji. Nikamuita kwa sababu alikuwa bado mdogo, alikuwa anasoma shule ya msingi, nikamuita nikamwambia, "Uncle, wewe una kipaji cha muziki." Akacheka akaniambia, "Hamna mjomba, kipaji hapo nyimbo za watu tu mimi naimba." Nikamwambia, "Sawa, ni nyimbo za watu, mimi napenda muziki sana kuliko hata wewe. Lakini kwa nini mimi siwezi kuimba hata verse moja? Wewe una kipaji. Sasa nachokuambia mjomba, fanya kitu kimoja. Wewe kuanzia leo ukienda shule ukisoma ukirudi, basi tenga muda, ukijisomea somea, tenga muda angalau wa kutunga nyimbo zako, yani kuandika nyimbo zako wewe mwenyewe." "Ah mjomba, mimi siwezi, yani sitaweza, mimi naanzaje?" Nikamwambia utaweza tu. Yani hata kama ikiwa nyimbo mbaya, wewe imba tu, ndo kujifunza huko na yesi utaenda utazoea. Na siku tukipata nyimbo nzuri nitakuwa nakusikiliza. Kila utakapo ukipata kitu njoo unisikilizishe. Kitu kikiwa kizuri, mimi nitakupeleka studio. Tutaanza na studio hizi hizi za wilayani kwetu kwa sababu Tandahimba kule studio zipo. Tutaenda, mimi nitajitahidi kutafuta hela, tutaenda studio, tutarekodi. Haina shida. Akaniambia sawa, haina shida. Tukakaa kama wiki moja hivi. Akaniambia mjomba, nimepata kitu. Nikamwambia imba nisikie. Akaimba imba nyimbo haikuwa mzuri sana, lakini nikaona, nikamwambia okay, umeweza. Nikaona nisimkatishe tamaa. Umeweza, lakini nakuomba ujitahidi tena. Tunga tena nyimbo nyingine. Kweli mara ya pili akatunga nyimbo akaniimbia, nikamwambia fresh. Tukaenda studio, akafanya nyimbo ya kwanza. Nyimbo ilikuwa inaitwa My Wife. Kitu ambacho kilinishangaza ni mtu ambaye hajui Kiingereza, umri wake ulikuwa mdogo, lakini title ya wimbo ilikuwa ni My Wife. Alikuwa anaimba My Wife, lakini kitu My Wife, lakini anaimba kwa Kiswahili. Tukafanya kazi vile, imechukua takriban miaka kama 5 mbele. Ano, miaka kama 3 mbele. Akamaliza shule. Alipomaliza shule nikamwambia IBRAH, akaniambia anko, tunafanyaje? Mimi bwana nimemaliza shule, nimefaulu, lakini sina hela ya kusomeshwa, wazazi wangu hawana hela, tunafanyaje? Nikamwambia da, ngoja tuangalie tunafanyaje. Basi akakaa, kweli wazazi wake walishindwa, hawakuwa na ada. Tukaamua tukutane, nikamwambia basi mjomba, kwa sababu tumekosa huko haina noma, ngoja tupambane upande wa pili. Basi tukawa tunarekodi nyimbo tofauti tofauti. Ilipofika 2016 kuna watu wa wilaya Tandahimba pale walijitokeza wakasema wanataka kumsaini IBRAH, wampe mkataba IBRAH, wafanye nao kazi. Baadaye mimi nikafikiria nikaona, sasa kipaji nimekigundua mimi. Anakuja yule, afu kilichoniumiza zaidi sio kwamba ni swala kusainiwa yeye. Kilichoniumiza kwamba ni watu ambao wanataka kumsaini hawakuwa na malengo ya kumfikisha kokote, yani zaidi ya muziki wa mkoani. Unajua muziki ya mkoani haina manufaa, unafanya wimbo studio, unapigwa tu kwenye redio za kule kule, lakini hamna mafanikio, upate chochote. Basi nikamwambia IBRAH, sikiliza, kwa sababu tulishaandaa show na ilikuwepo watu takriban zaidi ya 1000 na kitu uwanjani. Yani hiyo siku ndio IBRAH anataka kusainiwa. Nikaweka mgomo, na kweli kwa sababu uzuri wake IBRAH alikuwa ananisikiza toka mwanzo na wazazi wake, kwa sababu dada yangu ananifahamu, ndugu zake wote wananijua, ni mtu ambaye nilikuwa napigana kwa ajili yake. Wakasema kweli, kwa sababu kashakuahidi haina noma. Baada ya lile tukio kupita, siku moja tukakaa, nikamuelewesha IBRAH, mimi mwenzio nina malengo haya. Nikamuelewesha malengo yangu mimi, bro, hiyo ni 2016. Nikamwambia malengo yangu mimi kuna njia naweza nikazitumia nikawa karibu na HARMONIZE, alafu wewe ukawa msanii wa kwanza wa HARMONIZE. Akaamba mjomba, utawezaje? Nikamwambia si unajua kama mimi familia ya HARMONIZE najuana nao? Akaniambia ndio.
Nikamwambia sasa mimi nitajua jinsi ya kuingia mimi mwenyewe. Nikishaingia ila itachukua muda. Inatakiwa tu tuwe na subra. Wewe nivumilie, nielewe mimi ninachokifanya, kwa sababu mimi siku zote nina nia njema na wewe. Kweli akakubali, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananisikiliza sana. Akaendelea kuwa na subira, tukawa tunafanya kazi ndogo ndogo. Ilipofika 2017 mimi nikapata hela yangu, nikahamia mjini, nikaishiishi. Baadaye kidogo nikarudi tena kijijini.
Mjini Tandahimba
Ulihamia huko da
Dar es Salaam, nilikuwa nakaa Mbagala. Baadaye nikarudi tena kijijini. Niliporudi kijijini mambo yakawa yamebadilika, kwa sababu uchumi ulikuwa umeyumba, hela sina, nafanyaje? Basi siku moja, kwa sababu kulikuwa na babangu alikuwa na gari Kenta, nikawa naendesha endesha ile Kenta baba, fanya kazi. Baadaye ile gari ikaanza kuwa mbovu, alafu hali yenyewe ni ngumu, pesa hakuna, kazi hakuna. Nikaacha gari kwa mzee, nikamwambia mzee, bwana mimi naenda kuangalia maisha sehemu nyingine. Gari yako hii hapa, mimi naenda kuangalia maisha sehemu nyingine. Nikatoka nikaongea na mama Hamo, siku moja nikakutana na mama Hamo kwa sababu alikuwa ananipa kazi zake za nyumba yake, nikawa ananipa kazi ya mchanga, napiga nini. Kwa hiyo nisha mama na yeye.
Mama Harmonize sasa.
Sasa tayari ikawa nimeshazoeana naye mpaka mawasiliano yake ninayo. Nikamwambia mama, mimi siku hizi nipo, kwa hiyo kama siku utapata safari yako ya Dar es Salaam, niko tayari mamangu nikusindikize. Wewe niambie tu mamangu, mimi nitakusindikiza. Akaniambia sawa, kwa sababu mama ni mtu mkarimu sana, mstaarabu. Akaniambia haina shida. Nimekaa hata mwezi haujafika, akanipigia simu akanielekeza, mama yangu, mimi nataka tuende mjini mara moja, au na kazi yote tunafanya? Nikamwambia sina kazi. Basi twende. Basi nikatoka nikaenda zangu, nikamchukua bi mkubwa tukaja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza. Nikafikia kwa HARMONIZE. Nikaona mwanga wa vitu ambavyo nilivikuwa navitaka unaanza. Basi nimeshirikiana na mama takriban ya mwaka mzima, kama mwaka kama miezi mitatu. Tumeishi vizuri na mamangu, tumeishi vizuri na HARMONIZE kwa sababu tayari alishanijua kama ni mtu ambaye namuendesha mama yake. Maisha akawa yanaenda tu vizuri, tumeishi kwa ukarimu. Mama yake HARMONIZE namshukuru sana, yani mama yangu ilipofika mwezi wa 4 2019 akaniambia, Mabruki, naomba ufanye kitu kimoja kwa sababu mimi siku hizi naweza nikashinda sana mjini huku huku. Na huku tukia sana hatuna safari sana. Muombe basi mwenzio kama inawezekana, basi uwe unashirikiana naye ofisini kwake kwa jambo lolote, uwe dereva wake, uwe dereva wa gari ya ofisi au uwe tu mtu wa kushirikiana naye aina yoyote. Nikamwambia sawa mama, lakini naanzaje mimi unisaidie? Akaniambia wewe cha kufanya mimi nitakusaidia, ila anza mwenyewe kumwambia. Basi nikamwelekeza. Siku moja Amo akawa tumekaa pale, nimekaa pale kwake nje, akatoka ndani anataka kuondoka. Nikaenda kwenye gari yake, nikamwambia bro, namuongeza na wewe. Akaniambia kuna sehemu naenda kucheck location, kwa hiyo nikisharudi nitakwambia baadaye. Akaniambia sawa, haina shida. Akaenda kwenye misafara kutafuta location. Alivyorudi jioni, mimi nikawa naondoka kwa sababu nilikuwa nalala nyumba tofauti na pale. Nikawa naondoka, akaniita, Mabruki njoo, ulisema unamuongeza mimi, mbona unaondoka? Nikaenda, nikamwambia bro, bwana mimi bwana bro, misho yangu kubwa nataka tu, sasa hivi mambo ni magumu sana kijijini nini. Kwa nataka nibadilishe maisha, nijaribu sehemu nyingine. Kama inawezekana nataka ushirikiano wako ofisini kwako kwa jambo lolote, yani kama kuna gari ya kuendesha kwa sababu leseni ninayo kila kitu, ama kuna kazi yoyote ambayo unaniona mimi naweza kanisaidia ofisini kwako naweza nikafanya. Akaambia sawa, haina shida, tushirikiane ndugu yangu, tufanye riziki. Kile cha kufanya, tafuta kwanza chumba. Ukishapata chumba utaniambia. Pata tu chumba nipigie simu, niambia bro, mimi nimepata chumba, afu nitakwambia lini uje kazini. Nikamwambia sawa.
Wakati huo HARMONIZE yupo kwa Diamond Platnumz.
Kipindi hicho bado yuko kule. Basi mimi nilichofanya nikaongea naye, nikafikiria sasa nafanyaje ili nipate chumba. Nikawa nawaza kwamba ndugu zangu wapo, rafiki zangu wapo, naweza nikaishi kwao, lakini ile itanifanya nisijiamini kwa sababu unavokaa na mwenzio huwezi kujua mwenzio vitu anavyofanya yeye anavipenda. Sasa unaweza kukaa kwa mtu ambaye yeye hapendi muziki, umeona? Ikawa shida. Basi nilichokifanya nilikuwa na bahati nzuri, mwanzo kabisa nilikuwa nimenunua uwanja. Ulikuwa Mbagala pale Chamanzi. Uwanja nilikuwa nao, nikaona bwana, kwa sababu kama nimeamua kupambana naye dogo na dogo ananisikiliza na dogo ana kipaji, kwa nini mimi nisitafute chumba kistahili? Nilijitahidi kila namna jinsi ya kupata hela, nipiga simu hata home nipate hela, angalau kupata chumba nianze maisha. Nikaona da, haiwezekani. Mambo ni magumu, ama nitamwambia nani? Basi na nilichokifanya nikamtafuta mteja wa uwanja wangu kule Mbagala, nikauza. Nilipouza ule uwanja, nikatafuta chumba, nikapanga. Siku ya pili tu, yani nimepanga kama leo, siku ya pili tu nikampigia simu bro.
HARMONIZE.
Bro, bro vipi fresh? Ah, bro mimi nimepata chumba bwana. Amepata chumba wapi? Nikamwambia sehemu fulani Buza. Akaambia basi poa, haina noma mwanangu, ndo maisha yanavyoanza mdogo mdogo hivyo hivyo yani. Haina noma wala nini. Basi poa. Kwa basi wewe cha kufanya kuanzia kesho njoo kazini. Basi siku Nilipofika pale ofisini aliambia tu niende tu pale ofisini.
ambapo alikupa kazi gani?
Basi nikawa niko pale ofisini siku za kwanza nimekaa. Sasa kwa sababu nilikuwa najua gari kuendesha, ikawa na wale watu wote nilipofika pale ofisini walijua kama mimi najua kuendesha gari, kwa sababu kabla ya kuingia pale nilikuwa naenda na bi mkubwa pale ofisini. Kwa watu walinijua kama mimi najua kuendesha gari. Kwa hiyo ikawa shughuli za pale zinazohitajika usafiri, basi wananituma mimi na gari, naondoka sehemu naenda, siku nyingine nambeba meneja kwenye gari naenda. Muda mwingine niko safari yangu ya kwanza kabisa ilikuwa tumeenda Songea kwenye show. Kuna show ilifanyika Songea mwaka jana. Ndio show yangu ya kwanza mimi toka nimeingia KONDE_GANG. Kaenda kule nikafanya kazi, tukashirikiana vizuri, nikarudi. Kwa hiyo maisha yakawa hapo, nikawa naendesha endesha gari kama unavyojua. Nimeendesha endesha gari kabla kama ilipofika kama kabla ya miezi miwili, nikaona ngoja ni test nafasi sasa nafanyaje ili IBRAAH ingia hapa. Wakati huo bado na mahusiano na IBRAAH, namwambia IBRAAH bwana mimi nimeingia KONDE_GANG, kwa hiyo ngoja tuangalie tunafanyaje. Basi kweli nikaongea na producer Bonga, kwanza nikaongea na manager, nikamwambia manager, mimi na kijana wangu anajua kuimba, tunamsaidiaje? Akasema cha kufanya ongea na producer kwanza, ngoja tuongee na producer aje amsikilize, kama anaweza basi tutajua tunamsaidiaje. Basi kilichofanyika akaniruhusu siku ya pili, akamwambia mwambie kijana wako aje. Akaja, alivyokuja tulipofika pale tukaenda hadi studio kwa producer Bonga. Akamwambia Bonga, manager akamwambia Bonga msikilize kijana huyu. Akaimba nyimbo ya kwanza, akaimba nyimbo ya pili, akamwambia bwana mimi manager nimeshampitisha, anajua kuimba. Kwa hiyo hapo kazi yenu wewe na sio ambaye ni HARMONIZE yeye ndo anaweza kufanya maamuzi kama kumchukua au vipi. Mimi nimempitisha kwangu, anajua kuimba. Sawa? Basi kakakaa kipindi hicho hakurekodi nyimbo yote pale. Alikuwa tuna nyimbo za mwanzoni mwanzoni huko za kijijini. Basi ilivyoenda nikawa nafikiria tena nafanyaje ili msanii wangu au HARMONIZE amsikie. Kwa sababu nikisema manager tu nimsikize, msubiri manager mpaka amwambie, alafu anamwambia mdomo tupu bila kusikiza nyimbo yake, nadhani tutachelewa kupata msaada.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.